Ni wanajeshi zaidi ya 800 kutoka taifa la Kenya ndiyo wamewasili katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Wanajeshi hao zaidi ya 800 watashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na makundi ya waasi na kuyapokonya silaha kwa njia lile la M23 ambalo lapatikana eneo la Rutshuru pamoja na makundi kama lile la FDLR ambalo ndio chanzo cha mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hawa wa Kenya wamewasili wakati ambapo hali ya kiusalama ni mbaya kwenye uwanja wa mapigano eneo la Rugari na Mabenga katika mbuga la wanyamapori la Virunga katika mji wa Goma. Wanajeshi hao wamepokelewa na uongozi wa kijeshi, gavana wa kijeshi pamoja na mshauri wake Rais Felix Tshisekedi, wakiandamana na naibu kamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahusikaye na operations za kijeshi Jenerali Shiko. Hawa ni wanajeshi kutoka taifa la Kenya ambao wamewasili hapa katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiungana na kikosi kutoka nchi za Afrika Mashariki kusaidia jeshi la Kongo kupambana na makundi ya waasi.
Kitu ambayo imetuleta hapa ni kana kwamba mambo ya insecurity imekuwa ni mambo mengi, lakini kuna presidential, kuna members of East African heads of states ambao walikutana na waka-approve ya kwamba it is very important kama mwenzako jirani anahitajika usaidizi, sisi wote tuweze kuja pamoja tusaidiane, ndiposa hii nchi ambao ni East Africa region tuwe na amani na stability katika hii eneo.
Utafahamu kwamba kikosi hiki kinakuja hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia maafikiano kati ya serikali ya Kongo na nchi za Afrika Mashariki, huku kukiwa uasi wa M23 kaskazini mwa mji wa Goma, hasa wilayani Rutshuru. Wanajeshi hawa watahakikisha wanasaidia jeshi la Kongo, vile vile kukiwa kikosi cha Umoja wa Mataifa ambacho wananchi wamekuwa kilaumu kushindwa kulinda usalama wa wananchi kwa muda mrefu.
Muda huu nikizani sisi wote uelekeo wetu ni zaidi Rutshuru ambako M23 inatatiza raia, inasababisha raia wengi kutoka maeneo yao ya kawaida. Nikizani ndio itakuwa shabaha na lengo yetu pamoja kufuatana na gisi wakubwa watatuongoza.
Uongozi wa jeshi kupitia makamanda wake wanaohusika na operations za kijeshi wakisema hatua ya Kenya kusaidia wananchi wa Kongo ni nzuri na muhimu wakati huu ambapo Kivu Kaskazini inashuhudia machafuko kwa pande zote na kusababisha wakazi kuhama makazi yao na kuishi uhamishoni ama katika kambi.
Kwa jina la rais wetu wa Kongo tunawapigia asante kwa kuwa kusikia na sisi kutafutia amani ndani ya Kongo. Mungu aliye hai apate kuwapatia nguvu na apate kuwabariki. Karibu sana.
Baada ya kupokelewa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma, wamekwenda hadi kambi yao muhimu ambayo imeandaliwa mjini Goma, wakipanga mikakati mipya. Wanajeshi hao wamefika wakati ambapo mapambano makali yaendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Kikosi hiki kinakuja chini ya mwavuli wa majeshi kutoka nchi za Afrika Mashariki, yani East Africa Community. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.